Shikamoo.
Marhaba, ujambo kijana?
Sijambo. Leo tuko live katika maadhimisho ya siku ya mabaharia duniani. Mimi kama mimi au mtu akisikia neno baharia aelewe nini?
Asante. Mimi kwa majina ninaitwa Issa Mustapha Mussa, mwenyekiti wa manahodha na mabaharia kupitia chama chetu cha TASU kanda ya Magharibi, Kigoma, Katavi na Rukwa. Mimi niseme kwa kweli kazi ya ubaharia ni kazi kama kazi zingine, lakini kwa namna tunavyoona sisi tumekuwa kama vile tumekata tamaa kutokana na mwitikio ambao mabaharia wameitikia, lakini wanaona bado kuna vitu ambavyo havijakaa vizuri kwao. Ubaharia maana yake ni mtu yeyote anayefanya kazi zake katika maji, mfano ziwa, bahari, mabwawa na mito, bila kujali kwamba yeye ametokea chuo au hajatokea chuo, kwa sababu maana ya ubaharia ni watu wote ambao shughuli zao zinaendana na sehemu za maji, mfano akiwa ni mpishi, akiwa ni mtu ambaye ana uvuvi mdogo mdogo, akiwa ni mtu ambaye amekaa maeneo ya fukwe, wote hao huwa tunahesabu ni mabaharia, ila utofauti wetu watu watofautiana tu wakati tunakwenda sasa kwenye masuala ya kufuatilia elimu, kwa sababu elimu ya ubaharia ni tofauti na elimu nyingine, na mtu ambaye amefanya elimu ya ubaharia anakuwa na umaridadi na umakini sana. Kwa hiyo utofauti wetu wa baharia ni nani? Ni kwamba unakuja hapo baada ya kuwa tayari mabaharia baadhi wanakuwa wameshafanya mafunzo na kujua nini maana ya ubaharia. Kwa hiyo hiyo ndio tasnia ya mambo ya ubaharia.
Kwa wale watu ambao wanadhana au wanakuwa na wanauelewa kwamba baharia labda ni mtu muuni muuni fulani, maana ukijaribu kuangalia mtaani mtaani huku kuna watu wanatumia hilo neno baharia, utasikia tu oya baharia, lakini sio kwamba labda anakuta mwingine, sio kwamba anafanya kazi baharini, lakini ni neno ambalo linatumika sana mtaani. Kwa wale watu ambao wanadhani kwamba baharia ni mtu muuni muuni, unawaambia nini?
Kwanza ninataka kuambia kwamba wasitumie neno hilo kama ni jambo ambalo wao wanaona kwao ni jambo la kawaida kawaida. Baharia ni mtu muhimu sana. Ukiangalia kama unavyofahamu, bidhaa zote ambazo tunatumia katika nchi yetu hii zinasafirishwa kupitia njia ya maji, na ni 90% kwa takwimu namna imetoka, kwa sababu leo hii bidhaa nyingi zinapita katika maji, na mtu akisema kwamba baharia anamchukulia poa kwamba ni mtu wa kawaida kawaida, anakuwa anawavunjia heshima mabaharia. Hata wewe ukiangalia leo hii, hebu kama unasikia duniani kuna maadhimisho ya siku ya mabaharia duniani, hata kitaifa duniani, wewe huoni kama ni watu muhimu sana hao? Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wengi wanatakiwa waelimishwe, wajue tu kwamba nini maana ya ubaharia.
Nashukuru sana.
Asante.